Umetukuka. Na mvua nayo imeshangilia na yenyewe. Ibariki,
Watoto wa Tanzania,
tubariki,
watoto wa Tanzania,
tubariki Bwana, tubariki
watoto wa Tanzania.
Hebu sema asante Bwana Yesu kwa mvua, na asante kwa kutusamea maovu yetu. Asante kwa kutukumbuka na kutupatia mvua itakayochepusha mazao, itakayoleta hali nzuri ya hewa, kuondoa joto lililokithiri. Na ulituambia kwa kuwa tulitubu, hii itakuwa ni ishara, kila mvua itakapodondoka patatokea wokovu, patatokea hofu ya Mungu. Mvua ikidondoka kwenye mitaa, kadri inavyoenda kwenye mitaro ndivyo uovu unavyoondolewa, majambazi yanavyoondolewa, maovu yanavyoondolewa, ujambazi unavyoondolewa. Tunaomba ukatimize ahadi yako. Kila atakayeguswa na manyunyu haya, uwema uzima ndani mwake, kama ulivyotuahidi ile siku ya Alhamisi wakati tumefunga na kuomba mvua. Tunakushukuru tena. Shangilia Yesu sana aliyetukumbuka. Wa Tanzania, tubariki Bwana, tubariki
watoto
wa Tanzania. Wangapi walikuwepo Alhamisi hapa? Alhamisi ilikuwa tarehe 16 ya mwezi wa 3. Nilipata maono wakati nimetulia nasoma maandiko. Nikaita ibada ya dharura ambayo kwa sababu wengi hamkuijua nilitangaza masaa machache kabla ya wakati wenyewe ambao tulitakiwa kuomba, na niliwafundisha somo maalum ambalo linaonyesha Mungu anafungaga mvua kwa makusudi. Hilo somo ni muhimu na ninakuletea hili somo ulifuatilie, ujue ni kitu gani kinazuia mvua. Hata siku nyingine ukiona mvua inakosekana wakati mvua inatakiwa kuwepo, ujue ni jinsi gani ya kufanya. Kwa hiyo fuatilia somo hili alafu litakusaidia.
Majira haya kwa wale tunaofahamu Dar es Salaam, haya ni majira ya mvua. Hii ni season ya mvua kwa wale wanaojua Dar es Salaam. Leo ni tarehe 16 tu ya mwezi wa 3. Tumebakiza siku chache kuingia mwezi wa 4, ambapo ndo mvua sasa itakiwa kuwa imechachamaa mpaka tungekuwa tuna maombi sasa ya mvua ipungue. Nimwaiteni hapa kuambia kwamba ukiona msimu wa mvua, andika, ukiona msimu wa mvua, mvua haijanyesha, ujue kuna tatizo rohoni. Na sitasimama kwa wanasayansi, sitaongelea watu wa mambo ya hali ya hewa. Wao wana ofisi zao, wataongea kwa upeo wao na ufahamu wao na elimu zao walizozisoma. Lakini mimi kwa kuwa ni mtu wa kiroho, niongelee upande wa mambo ya kiroho. Kiroho, usipoona mvua kwenye seasons ya mvua, usipoona mvua ya kutosha, usipoona mvua, especially mvua kabisa haipo, ujue kuna tatizo katika ulimwengu wa kiroho. That's biblical. If you don't see rain during the season of rain, there is a spiritual problem. Kuna tatizo la kiroho. And we all believe and we accept this fact that this is the season of rain. Why don't we experience rain? There is a spiritual problem. Huu ni muhula Au wakati wa mvua, kwa nini hakuna mvua? Na Biblia inaweka wazi ya kwamba ukiona kuna shida hiyo, ujue kuna tatizo. Na ili tatizo watu pekee wa kulimaliza sio hali ya hewa. Niongee tu kwa ujasiri, tunaweza kuwa tukawa tunatoa criticism nzuri tu, na sisi walokole hatupaswi kujiunga na makundi hayo yanayotoa criticism, yanayotoa kashifu, yanayokosoa. Juzi idara ya hali ya hewa, nadhani siku kama kadhaa, kama 4 zilizopita kama sio 3, idara ya hali ya hewa ya nchi yetu imetoa angalizo kwamba watu wawe makini siku 2 zinazokuja. Yani ilikuwa ni siku hiyo wakati taarifa imetoka na kesho yake, kutakuwa na mvua kubwa sana. Kutakuwa na mvua kubwa sana hasa Dar es Salaam. Ndugu zangu, sijajua labda kama imenyesha huko kwenu Manzese au labda imenyesha huko kwenu Tandale, lakini mimi sijaona mvua. Lakini pia imenifikirisha sana, nikasema inakuwaje angekuwa ni mtumishi wa Mungu. Nimewaza sana. Nikasema ingekuwaje akawa ni mtumishi wa Mungu alikuwa ameongea hivyo, ingeleta shida. Lakini siko hapa kusema walikosea, hawakukosea. Lakini nipo kusema kwamba tatizo aliko kwao zaidi, tatizo linaweza likawa kwetu. Kwa nini? Maandiko yanaeleza kabisa, msipoona mvua wakati wa mvua, watu wangu ndo waje kwangu. Watu wa Mungu ni wapi? Biblia inasema walioitwa kwa jina langu, wanaozifahamu njia zake, ambao Mungu anawatumia duniani kuongea na dunia. Biblia inasema watu hao wakiona kuna shida waje kwangu. Sasa twende moja kwa moja kwenye maandiko. Ukienda kitabu kile cha Amos sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9.
Maneno ya Amos aliyekuwa mmoja wa wachungaji wa Tekoa, maono aliyaona katika habari za Israeli siku za Uzia mfalme wa Yuda na siku za Yeroboam mwana wa Yoashi mfalme wa Israeli, miaka miwili kabla ya tetemeko la nchi. Naye alisema, Bwana atanguruma toka Sayuni, atatoa sauti yake toka Yerusalemu, na malisho ya wachungaji yatakauka, na kilele cha Karmeli kitanyauka. Haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Damaseki, naam kwa manne, sitazuia adhabu yake isimpate, kwa sababu wameipurula Gileadi kwa vyombo vya kupuria vya chuma. Lakini nitatuma moto uingie katika nyumba ya Hazaeli, nao utayateketeza majumba ya Benihadadi. Nami nitalivunja komeo la Damaseki na kuwakatalia mbali wenyeji wa bondeni mwa Aveni. Na yeye aishikaye fimbo ya enzi katika Beth-Adini, na watu wa Shamu watakwenda uhamishoni hadi Kiri, asema Bwana. Haya ndiyo asemaye Bwana, kwa makosa matatu ya Gaza, naam kwa manne, sitaizuia adhabu yake simpate, kwa sababu waliliteka nyara kabila zima, wawatie katika mikono ya Edomu. Lakini nitatuma moto juu ya ukuta wa Gaza, nao utateketeza majumba yake. Nami nitamkatalia mbali mwenyeji katika Ashdodi, na yeye aishikaye fimbo ya enzi katika Ashkeloni, nami nitaigeuza mkono wangu uwe juu ya Ekroni, na mabaki ya Wafilisti wataangamia, asema Bwana Mungu. Mstari wa 9, Haya ndio asemaye Bwana, kwa makosa matatu ya Tiro, naam kwa manne, sitaizuia adhabu yake simpate, kwa sababu wamelitia kabila zima katika mikono ya Edomu, wala hawakulikumbuka agano la udugu.
Nenda Zakaria 14, 17 mpaka 18.
Tena itakuwa ya kwamba mtu yeyote wa jamaa zote zilizomo duniani asiyekwea kwenda Yerusalemu ili kuabudu mfalme Bwana wa majeshi, mvua haitanyesha kwao. Na kama jamaa ya Misri hawakwei wala hawaji pia, haitanyesha kwao. Itakuwa tauni ambayo Bwana atawapiga mataifa wasiokwea ili kuadhimisha sikukuu ya vibanda.
Tunaona maandiko mengi, lakini hilo pia linasema ya kwamba kama watu hawatakwea kumwabudu Bwana Mungu katika Israeli, Biblia inasema mvua haitakuwepo wapi? Kwao. Sasa sababu gani tunaipata hapo? Why wakati mwingine Mungu anazuia mvua? Ni kwa sababu watu wanaabudu miungu mingine. So Mungu huwa akiona miungu imezidi, watu wanaabudu miungu mingine. Na hii somo la kuabudu miungu ni so deep, sio kwa haraka haraka kufikiria tu, nitajaribu kufafanua. So watu wanapoanza kuabudu miungu mingine, maandiko yanasema wasipokwea Yerusalemu. Yerusalemu inawakilisha eneo la ibada. Kwa zamani walikuwa wakimwabudu Mungu Yerusalemu. Kwa hiyo inaonyesha ni mahali pa ibada, mahali pa kumtafuta Mungu. Kwa hiyo anasema wasipokwea kwenda Israeli, wale watu wasipokwea kwao, rudia andiko hilo, kwao haitakuwepo mvua.
Tena itakuwa ya kwamba mtu aye yote wa jamaa zote zilizomo duniani Asiyekwea kwenda Yerusalemu ili kumwabudu mfalme, Bwana wa majeshi, mvua haitanyesha kwao. Na kama jamaa ya Misri hawakwei wala hawaji, pia haitanyesha kwao. Itakuwa tauni ambayo Bwana atawapiga mataifa wasiokwea ili kuadhimisha sikukuu ya vibanda.
Now, unapoona mvua imeanza kukosekana, baadaye utashangaa panatokea majanga mengine. Hapa anasema panatokea tauni. Ukiona tu mvua inakata, kama watu wa Mungu hawashtuki. Ah, ni mvua, ni mvua tu. Ah, ni mvua, kuna ukame, ni mvua tu. Mvua hainyeshi. Ukiona mvua hainyeshi, baadaye panaanza kuja mengine. Unaweza kushangaa panalipuka magonjwa ya ajabu. Panashangaa kuna jambo linalipuka kwenye jamii. Unashangaa ajali zinakuwa nyingi. Majanga ya moto yanaongezeka. Biblia inasema watakaposhindwa kuja katika mlima wangu, mji wangu Yerusalemu kuniabudu, ndipo ambapo nitaiondoa kwanza mvua. Hiyo ni kama trailer. Nitakapoiondoa mvua na wasiponisikiza zaidi, nitaiweka town katika miji yao. Town ilikuwa ni ugonjwa mbaya sana katika enzi zile. Ndugu zangu kiroho, mimi najaribu kuongea kiroho, siongee mambo ya hali ya hewa hapa. Unapoona mvua inatakiwa kunyesha katika nyakati, mimi sizungumzi kudelay kwa siku mbili tatu, no, yani haipo. Afu na hali ya hewa inakuwa tofauti na matarajio. Ujue kuna kitu kinaandaliwa katika Mungu wa roho, na kama watu wa Mungu hawataomba, basi kuna tauni inaingia katika mji. Nyanyua mikono yako mbili, tutakuwa tunasoma maandiko, tunaomba. Sema: Baba, katika jina la Yesu, tunaomba rehema kwa nchi yetu. Ikiwa kuna mahali tumekosa, na hasa miji ile ambayo ina mvua, Dar es Salaam na miji mingine, kwa nyakati hizi za mvua, maandiko yanasema kitabu cha Zekaria ya kwamba watu wasipokwea kumwabudu Mungu katika Israeli, ndipo Mungu ataikomesha mvua katika hiyo miji. Watu wasipokwea kwenda Yerusalemu kumwabudu Mungu wa Israeli, ndipo Mungu atakapokomesha mvua katika hiyo miji. Na kama wakiendelea kukaidi, ataituma town na magonjwa mabaya. Tunaomba turehemu kwa hili katika jina la Yesu. Hii ishara inatosha. Hatuhitaji majipu wala magonjwa ya mlipuko. Pray, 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 pray. Fungua kinywa chako. Pray, omba kwa dhati. Kwa sasa hivi kwa wengine mvua ni kawaida, lakini hatuwezi kusubiri town. In Jesus name. Rudi kitabu kile cha Amos. Sasa twende sura ya 4 Amos, mstari wa kwanza hadi ule wa 7.
Lisikie neno hili, enyi ng'ombe wa Bashani, mnaokaa juu ya mlima wa Samaria, mnaoonea maskini na kuwaponda wahitaji, mnaowaambia bwana zao, haya leteni tunywe. Bwana Mungu.
Na tutakuwa tunaenda taratibu. Nimekuambia sababu ya kwanza why. Hello, are we together?
Oh yes.
Sababu ya kwanza kwa nini Mungu anazuia wakati mwingine mvua. Tena Biblia inasema mvua sio issue. Akizuia mvua ujue kuna kingine kinafuata. Town. Town kwa lugha nyingine ni mapigo. Ilikuwa Mungu anaweza kupiga kwa majipu au magonjwa mabaya, lakini neno town maana yake ni plague, pigo. Kwa hiyo inakuwa pigo la ajali, lolote pigo. Now, so sababu ya kwanza Biblia inasema ni watu kutomwabudu Mungu na kwenda kuabudu miungu mingine, ambao nitakuja kuzijumlisha zote pamoja. Now tunaenda sababu ya pili na ya tatu na kuendelea na kuendelea. Now, sikiza, soma.
Lisikie neno hili, enyi ng'ombe wa Bashani, mnaokaa juu ya mlima wa Samaria, mnaoonea maskini na kuwaponda wahitaji.
Now, dhuluma, dhuluma kwa wahitaji. Andika namba 2, dhuluma kwa wahitaji. Panapotokea dhuluma, tutaona hii dhuluma inaleta nini? Je, hii dhuluma inasababisha mvua inaondolewa? Tutaona baadaye. Endelea. Namba 2, dhuluma. Endelea kusoma.
Na kuwaponda wahitaji na mnaowaambia bwana zao, haya leteni tunywe. Bwana Mungu ameapa kwa utakatifu wake ya kuwa, tazama, siku zitawajia watakapoondoa ninyi kwa kulabu na mabaki yenu kwa ndoana, nanyi mtatoka kwenye mahali palipobomolewa, kila mwanamke mmoja kwa mmoja mbele yake, naye mtajitupa katika Harmoni, asema Bwana. Njooni Betheli mkakose, njooni Gilgali mkaongeze makosa. Kaleteni dhabihu zenu kila asubuhi na zaka zenu kila siku ya tatu, mkachome sadaka ya shukurani ya kitu kilichotiwa chachu, mkatangaza sadaka mtoazo kwa hiari na kuzihubiri habari zake, kwa maana ndivyo viwapendezavyo ninyi, enyi wana wa Israeli, asema Bwana Mungu. Mimi nami nimewapa usafi wa meno katika miji yenu yote na kutindikiwa na mkate mahali penu pote, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana. Tena nimeizuia mvua msiipate, nimeizuia mvua msiipate.
Amefanyaje? Anasema miongoni mwa vitu vinavyotokea kwamba hao watu walipoanza dhuluma, kumuonea maskini, kumuonea mjane, okay?
Na kufanya mambo yote yale. Anasema niliondoa mkate, maana yake upungufu wa chakula. Upungufu wa chakula kunaweza kuja kwa namna nyingi, mfumuko wa bei. Hivi vitu vyote vipo hapa. Mfumuko wa bei ukitokea maana yake tayari kuna upungufu wa chakula. Ukame ukitokea maana yake kuna upungufu wa chakula. Anasema not only that. Anasemaje tena? Sawa saba.
Tena nimeizuia mvua msipate.
Tena nimezuia mvua msiipate.
Ilipobaki miezi mitatu kabla ya mavuno, nami nimenyesha mvua juu ya mji mmoja, nikaizuia mvua isinyeshe juu ya miji mwingine. Sehemu moja ilipata mvua na sehemu isiyopata mvua ilikauka.
Sehemu nyingine. Haya. This is what is happening now. As I'm talking now, watu wengine wana mvua. Kanda ya ziwa wana mvua, sijajua nyanda za juu kusini, lakini maeneo mengine yana mvua. Now, njoo Bongo hapa panapoitwa Bongo penyewe. Kwa hiyo kama tunaangalia juu ya dhuluma, kama tunaangalia juu ya uonevu, kama tunaangalia juu ya uovu, kama tunaangalia juu ya machukizo, ninaamini hiki ndo kitovu cha machukizo. Mstari wa 8 wa 9 malizia.
Basi kutoka miji miwili mitatu walitangatanga kuelekea mji mwingine wapate kunywa maji, wala hawakuyapata ya kuwatosha, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana. Nami nimewapiga kwa ukame na kuvu, wingi wa bustani zenu na mashamba yenu ya mizabibu, na mitini yenu na mizeituni yenu imeliwa na tunutu, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana.
So unapoona hayo yote lengo ni nini?
Kumrudia Bwana.
Anasema mkunirudia mlipoona upungufu. So watu wa kiroho niwafundishe, msio mnachukulia vitu wanavyochukulia watu wengine. Wao watarise, eh? Sasa hivi watu wanapenda kudai kila kitu, wanaweza kuidai serikali mvua. Mimi nawaambia tunataka mvua yetu. Wanaweza, sababu kila kitu wao wanafikiri serikali ndo alpha na omega. Lakini sisi wa mtu wa Mungu tunajua there is a problem in the spirit. Either kuna miungu imepewa nafasi. Na ndio maana huwa sikubaliani mimi tunapoona tunaanza kupromote waganga wa kienyeji zaidi. Waganga wanapromotiwa, wanapewa vyeo vizuri vizuri, chifu, sijui nani, kiongozi wa nani, yani vitu majina mazuri mazuri wanapewa ili mganga wa jadi, ili pasiwe na jina chafu, au wanapewa. Ukiona nchi inaanza kuwapa nafasi hayo, kuna pigo linakuja. Mungu akifanya hivyo sasa utasikia tetemeko. Yaani kuna hivyo vitu ni huwa vinatokea. Mungu ameviweka. Na Mungu hajaviweka kwa sababu anatuchukia, anaviweka kutukumbusha tuenende kama yeye. Now, nenda kitabu kile cha Nyakati wa Pili 7:13 mpaka 14 usikie.
Nikizifunga mbingu isiwepo mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi.
Nikifanyaje?
Nikizifunga mbingu isiwepo mvua, Mungu.
Na anafunga. Imagine mfano kama Mungu amefunga afu hali ya hewa anatabiri. What will happen? Rudia.
Nikizifunga mbingu isiwepo mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwatumia watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa,
Okay, mpaka hapo kwamba Mungu anaweza akaamuru, akafanyaje? Akafunga mvua. Now, so Biblia inasema Mungu anaweza akafunga mvua na akaipiga nchi au miji kwa town. Anaweza kulingana na tuliokueleza. Lakini mstari wa 14 kuna watu ambao wanatakiwa watoe suluhu.
yes.
Mstari wa 14, Ikiwa watu wake walioitwa kwa jina lake watajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso wa Mungu na kuziacha njia mbaya, nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Na kuna kitu kilichojificha hapo watu hawaelewi. Huu mstari watu wanachukua, "Hiyo watu wangu waitwa kwa jina." Huu mstari actually unatuhukumu sisi. Unataka usikie Mungu anasemaje? Acha Mungu aongee nao. Huu mstari unatuhukumu sisi. Hebu wote nisikilizeni. Huu mstari unasema hivi, ikiwa watu wangu, kwanza Mungu amefunga mvua.
Yes.
Mungu amefanyaje?
Amefunga mvua.
Alafu Mungu amepiga miji, amepiga nchi. Alafu anasema hivi, mkitaka ya mambo yatoke, mkitaka mvua ije, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, kwa lugha nyepesi ya leo waliookoka, kwa lugha tuliyozoea, au wacha Mungu kwa lugha ya jumla, ikiwa wacha Mungu watafanyaje? Watajinyenyekeza na kufanyaje? Na kuomba na kufanyaje?
Tafuta uso.
Na kutafuta na kuacha nini?
Njia mbaya.
Wanaotakiwa kuacha njia ni nani? Kwa aliyesababisha mvua isije ni nani? Okay, umepata jibu? Biblia isemi ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watakapokwenda kuombea watu rehema. So mara nyingi tunachukua hiyo, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. No. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuniomba mimi na kuacha njia zao mbaya, meaning hao ndio waliosababisha. Listen, nchi ingejua isiri, nchi yoyote ingekuwa inaweka warokole gerezani. Viongozi wa nchi wakijua isiri wataweka wacha Mungu wote duniani. Wacha Mungu wote.
Ambao wanasema namcha Mungu. Unamcha Mungu? Ndio, ingie gerezani. Wewe ndio umesababisha mvua isinyeshe. Kama uko karibu na mcha Mungu, muulize, wewe ni mcha Mungu? Amekujibu, jibu, mjibu mwenzio. Mwambie wewe ndo sababu kubwa hatuna mvua. Mshike mkono, mwambie, hey, wewe ni mcha Mungu? Muulize kwa lugha nyingine anayejua, umeokoka? Unampenda Yesu? Wewe ni mcha Mungu? Wewe ndo umesababisha hatuna mvua. If sio sisi wenye shida, Biblia haiwezi kusema tuache njia zetu mbaya. Nao njia zipi? Tunarudi kule nyuma. Ni zile ambazo namba moja, inawezekana kuna vitu umeanza kuviabudu, not God. Maanake mvua inazuia, let me tell you, nange kiroho. Mvua inazuia sana watu wanapoabudu miungu mingine kuliko chochote unachokidhani. Mvua, watu wanapoabudu miungu mingine, Mungu kitu cha kwanza huwa anafunga mvua. Na kuabudu miungu mingine si lazima uwe na sanamu ndani. Huwa nasema siku zote, chochote kinachochukua nafasi ya kwanza kuliko Mungu wako ni miungu mingine. Na ndio maana nasemaje, kama wewe umeokoka vizuri, lakini ukawa na mtu anakujali sana na unavyomchunguza anakujali wewe kuliko Mungu, na ukakubali akujali, you are God. Kama uko spiritual unakataa. Najua mnaandika lakini mnanisikia. If you have got somebody, your mother, your father, your friend, your sister, mtu yoyote tu ambaye anakuwa very close na wewe, muda wote yuko na wewe, muda wote anaongea na wewe, alafu ukimchunguza hana muda wa Bible, listen, kataa, kwa sababu anakugeuza Mungu. Sasa kwa wengine, especially women, utasikia napendwa sana. You are so evil. How can you allow somebody to worship you? If somebody so called that he loves you so much can be with you the whole day, no Bible reading, you have become his God. So don't accept someone to worship you. Usikubali mtu akuabudu. Kataa, mwambie this time is time for worship. Huu ni muda wa ibada, nenda ibada, nenda ibada. Hani tukae tu, tukae. Haya tukae hapo baby. Unanyosha na miguu hivi, anaanza kubinya binya huko chini. Haya baby baby. Wewe ni sanamu. Na hizi sanamu zikiongezeka, Mungu anazuia mvua. Sasa okay, hizo ni individual. Tukija kwenye jumla, for example, unakuta mfano kiongozi wa serikali hata angefanya zuri zipi, zuri jipi, kiongozi wa mkoa, kiongozi wa nini, tukianza kumtukuza zaidi ya Mungu, Mungu anafungaga mvua. Na huo ndio ujinga unaendelea. Kwa siku moja niona kulikuwa na mradi wa maji. Nikawa naangalia Taifa Habari, nikasema Jesus Christ. Kulikuwa na mradi wa maji, kiongozi wa sehemu hiyo akapeleka mradi wa maji. I said the way alivyokuwa anamtukuza utafikiri yeye ndio aliumba maji duniani. Pasipo wewe, pasipo wewe. Hizi sentence mkianza kuzizungumza Mungu hapendi. Pasipo wewe, yani tungefanyaje? Pasipo yeye. So tusiabudu watu. Mwambie mwenzako chochote kile kinachokuchukulia muda kuliko Mungu. Mfano hii simu yako, anything kinachokuchukulia muda alafu kinakufanya usiwe na muda na Mungu, kinajua kuwa sanamu. Na Biblia inasema kwa sababu hamkwenda kuniabudu Yerusalemu. Ngoja niongeze kingine. Kingine kinachokufanya usiende ibadani hata kama ni kazi yako ni sanamu. Hakuna kazi hapo, unajifariji tu. Kazi gani ambayo una muda wa kumwabudu Mungu? Na kuuliza wewe uliyeko hapo na unanitazama, kazi gani ambayo Mungu alikupa ambao huna muda wa kumwabudu, huna muda wa kupiga magoti kuomba? Kazi gani? Ngoja nikusaidie. Okay, hela utapata, utafanya kila kitu, lakini ni sanamu. So asema watu wasipopanda Yerusalemu kuniabudu nitafunga mvua. So vitu vyote vinavyofanya Mungu asiabudiwe, vitu vinavyofanya Mungu asipewe nafasi, vinafanya mvua ifungwe. Na vinatokea zaidi wapi? Biblia inasema kwanza vinatokea kwa watu wa Mungu. Na ndio maana anasema hivi, watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya. Watu wangu ndo waache, sio kule. Msikimbilie kule duniani, ninyi kwanza, sisi kwanza. Rudia mstari 14.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Biblia haijakusema dhambi zao, inasema dhambi yao. Ipi? Ndo ile nimekwambia. Dhambi ya kwenda kwa miungu mingine. Shika mwenzako mkono, mwambie hey. Kwa nguvu mwambie hey. Mwangalie usoni, mwangalie usoni, mwambie chochote kile na mtu yoyote yule, shughuli yoyote ile inayokuchukulia muda na una muda na Mungu ni sanamu. Now, twende kwenye kitu kinachoitwa kuomba mvua. Kuomba mvua. Kwanza mjue kabla tujaomba mvua, mjue mvua ikikosekana ushuhuda wa Mungu unapungua. Kuomba mvua. Mvua ikikosekana Ushuhuda wa Mungu unapungua. Hata shukrani kwa Mungu zinapungua. Na ndio maana kanisa linaitwa haraka, njoni muombe. Watu wanaanza kumlaani Mungu. Imani ya watu kwa Mungu inapungua. That's spiritual. Narudia sentence. Mvua ikikosekana, not kupungua. Mvua ikikosekana, ushuhuda wa Mungu kwa wanadamu unapotea. Ukienda kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 14 na mstari 17.
Hakujiacha pasipo ushuhuda,
8. Hebu anzie nyuma tujue 8. Anzia 15.
wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu hali moja na ninyi, tunawahubiria habari njema, ili mgeuke na kuacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo,
Mungu aliyefanya aliumba mbingu na nchi na nini? Na bahari na vyote vilivyomo.
ambaye zamani zilizopita aliwacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe,
Ambao zamani zilizopita Mungu, zamani zilizopita, not now, aliwaacha mataifa waende katika njia zao wenyewe.
lakini hakujiacha pasipo ushuhuda,
Lakini sasa hakujiacha pasipo ushuhuda,
kwa kuwa alitenda mema,
kwa aliwatendea hao mataifa mema,
akiwapeni mvua kutoka mbinguni
akiwapa mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yao chakula na wakafurahi.
na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yenu chakula na furaha.
Kwamba japokuwa zilikuwepo nyakati ambazo mataifa hawakutaka kumsikia Mungu, lakini aliwapa ushuhuda. Imagine huo ushuhuda uondoke. Kama mvua hainyeshi, injili ni ngumu. That's spiritual now, that's so deep. Kama mvua hainyeshi, injili ni ngumu. Hakuna ushuhuda wa wema wa Mungu. Ndio maana lazima kanisa lije liombe haraka mvua irudi. Na ndio maana mvua ikija, hata sienda kanisa unasikia asante Mungu. Hata sienda church. Mvua ikija, hata siye muabudu Mungu, unasikia tunamshukuru Mungu. Serikali yenyewe inasema Mungu ametupa mvua. Mvua ni ushuhuda mkubwa kuonyesha Mungu yupo. Mvua ni ushuhuda mkubwa ni kuonyesha wema wa Mungu. Nyosha mikono miwili, sema, E Baba, tunahitaji ujishuhudie mwenyewe kwa kutupatia mvua, na hata mataifa waoneshe mvua. Onyesha wema wako, onyesha ushuhuda wako. So Biblia inasema Mungu hakujiacha pasipo ushuhuda. Hakujiacha pasipo kujishuhudia kwamba mimi ni mwema. Pamoja na kwamba ni mataifa waliomkataa, Biblia inasema akawapelekea na mvua. So mvua ikikosekana mahali spiritually, maana yake hata imani ya watu inaanza kukosekana juu ya Mungu wao. I don't know kama hivi vitu mnavipata kiroho kiasi kwamba mvua ikikosekana hata kiu, hata ngoja nizungumze hivi, hata ule mpenyo wa kuabudu ndani, watu mioyo ya watu kuabudu huwa inakufa kwa sababu huwa inaonyesha Mungu amechukia. Sasa kuomba mvua, mvua inaombwa. Zakaria 10 mstari wa kwanza. Yaani hatujaja kupoteza muda hapa, tuko kibibilia. Mvua inaombwa. Mkiona mvua haipo, ombeni haraka. Kwa nini? Mvua ikikosekana, ushuhuda wa Mungu unakosekana. Na mvua ikikosekana, uwepo wa Mungu unapungua. Mvua ikikosekana, hasira ya Mungu inakuwa kubwa. Kwa hiyo we must pray quickly. Zakaria 10:1.
Muombeni Bwana mvua wakati wa masika.
Muombeni Bwana mvua wakati wa masika.
Naam, Bwana aletaye mawingu ya mvua,
Bwana aletaye mawingu ya mvua,
naye atawapa manyunyu ya mvua.
naye atawapa manyunyu ya mvua,
Kila mtu atapewa nyasi shambani.
na kila mtu atapewa nyasi shambani. Na mvua si kwa ajili ya kulima tu. Especially kwa Dar es Salaam hapo tunataka mvua kwa ajili ya hali ya hewa. Kuna maeneo mengine wanataka mvua kwa ajili ya kulima. Kuna maeneo mengine wanataka mvua kwa ajili ya kuvuna maji. Inatokana unaishi wapi na unataka nini. So lakini Biblia inasema muombeni Bwana wakati wa masika. Baadhi ya version ya Kiingereza inasema ask of rain in the time of rain. Maana yake kama ni time of rain, lazima twende boldly tumuulize Mungu kwa sababu ni time of rain. Nyanyua mikono miwili, sema huu ni wakati wa mvua Bwana. Tunauliza, e Mungu, iko wapi mvua? Maana ni wakati wake. Nyanyua mikono vizuri. Iko wapi mvua? Maana ni wakati wake. Iko wapi mvua Jehova? Maana ni wakati wake. Wewe ndio uliyesema tukuombe mvua wakati wa mvua. Tunaomba mvua kwa nchi ya Tanzania. Tunaomba mvua kwa Afrika. Tunaomba mvua kwa maeneo yote ambayo ni wakati wa mvua. Na utupatie mvua ambayo ina madhara. Utupatie mvua isiyo na mafuriko. Tupatie mvua isiyokuwa na dharuba. Tupatie mvua isiyokuwa na ngurumo. Tupatie mvua yenye manufaa mazuri. Pawepo na majani kule kondeni. Pawepo na hewa nzuri. Pawepo na mavuno ya maji. Tunauliza mvua wakati wa mvua. Sema amen. Now, Kuomba mvua inahitaji maombi ya juhudi, ongeza pale. Maombi ya kuomba mvua ni maombi ambayo yanatakiwa yawe na consistency. Unaomba leo, unaomba kesho, unaomba kesho kutwa. You have to persist. Pray and pray again. You don't sit, pray again. Na kwa nini nimwaiteni hapa? Ni kwa sababu kiroho si tu kwamba tunahitaji kumrudia Mungu, lakini kiroho nimesikia sauti ya mvua. Wameitikia watu wenye imani kama mimi peke yao. Nataka naongea na watu ambao wanaamini. Kiroho nimesikia sauti ya mvua, lakini kwa macho sijaiona. Mimi ukiniuliza hapa spiritual, apostle, unaona nini? Nasikia miungurumo, sioni kwanza, ila nasikia. Nasikia miungurumo ya mvua. Nasikia miungurumo ya mvua. Miungurumo ya mvua Dar es Salaam. Nasikia miungurumo ya mvua Bagamoyo. Nasikia miungurumo ya mvua Mtwara, Lindi. Nasikia miungurumo ya mvua Morogoro. Nasikia miungurumo ya mvua. But we need to pray mpaka tuione ya mvua. Nyanyua mkono sema we are ready to pray. Let me show you. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, First Kings 18:41-45. Wafalme wa Kwanza 18:41 mpaka 45.
Naye Eliya akamwambia Ahabu,
Naye Eliya akamwambia Ahabu, kipindi hiki mvua ilikuwa hainyeshi kwa muda wa miaka 3. Huwa nafikiria ambapo tulikosaga mvua hapa kidogo. Hawa watu wakupata mvua miaka 3 na nusu, miaka 3 na miezi 6. These people suffered.
Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Pana sauti ya mvua tele.
Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, nenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, nenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio, akamtangulia Ahabu kuingia Yezreeli.
Now listen to me. Now ukiwa unasoma Biblia hapo, kama wewe ni msomaji ambao unatulia, utagundua kuna vitu hapa vinahitaji uangalizi mkubwa. Angalia. And Elijah said to Ahab, go eat and drink, for there is sound of heavy rain. Other versions say, I hear sound of heavy rain. Najaribu kutafuta version kukipata haraka hapa inasema I hear. Yani nasikia. So anasema Ahabu, ondoka. Mimi hapa nasikia. Hata mimi nawaambia nasikia sauti ya miungurumo ya mvua inakuja. Yaani ulivyoitikia sasa una imani hivi. Kwa Elia hakuanza kuiona mvua, alisikia. Sasa hii ni kidogo iko prophetic zaidi. Kuna vitu ambavyo hauvioni ila unasikia. Hata wakati mwingine tunapoombeaga watu hapa, kuna vitu ambavyo unasikia lakini huoni. Unasikia lakini huoni. So Elia hakuona mvua. Akiangalia hivi, macho yake akifungua hivi, no mvua. Listen, baraka za Mungu sometimes macho yake yanaweza kukudanganya. Upande huu ngoja nijaribu hapa. Baraka za Mungu sometimes macho yako yanaweza kukudanganya. Ukiangalia hivi huna kitu. Ukiangalia hivi huna ajira. Lakini kama ungeruhusu masikio kusikia, haya bakaso kapradia, inawezekana unapanda daladala lakini masikio yako yanasikia mungurumo wa gari lako. Yaani unatakiwa uwe na imani kama Elia. Elia aliposikia sauti ya mvua. Sauti ya mvua wakati gani? Wakati ambapo miaka 3 na nusu hakuna mvua, jamaa anasikia sauti ya mvua. Wakati ambapo watu hawana mvua, Mtalemwa anasikia mvua, anasikia mvua. Pande huu nasikia mvua. Miaka 3 na nusu. Elia anasema mimi nasikia. Hebu tafute version. I don't know kama umepata. Umepata, hebu usome. King James Version, eh?
And Elijah said unto Ahab,
Elijah said unto Ahab, eh?
get thee up, eat and drink, for there is a sound of abundance of rain.
Eat and drink. There is sound. Endelea kunitafutia I hear. Kuna version inasema I hear. There is sound of abundance rain. Kuna sauti, nasikia sauti ya mvua kubwa. Gesa anaisikia lini?
Miaka 3.5 hakuna mvua, alafu mtu anakuambia nasikia sauti. Neno sauti maana yake nasikia radi, nasikia miungurumo. Watu wanakuelewaje? Imagine unazungumza na watu ambao wamekaa miaka 3.5 hawajawahi kusikia mvua. Hapo wanasema, mimi Elia, nasikia sauti. Unaweza kupigwa mawe ujue. Hii inaonyesha Ahabu pia alikuwa anamuogopa Elia. Mpaka Ahabu, Biblia inasema Ahabu akaanza kukimbia. Na Elia amesema vile mvua haipo, ndio akaenda kuomba. I thought kwamba Elia akishazungumza anasubiri mvua inyeshe. Kwa hiyo Elia anazungumza haipo. Kwa mantiki nyingine alisubiri haijaja. Hey. Yaani jamaa umeipata?
Yes.
Wasome Message translation,
Go get something to eat
Elijah said to Ahab, go and get something to eat and drink,
and drink, for I hear a mighty rainstorm coming.
for I hear a mighty rain. Kaya basoka pradia. So jamaa alianza kusikia na anadhani akasubiri. Now it may rain now. It can rain any time from now. It didn't rain, sir. Madam, nothing happened. So kusikia mitetemo ya mvua, miungurumo ya mvua, radi, haikufanya mvua ikaje. Ndio akasema Elia akaenda kuomba. Sasa alipoenda kuomba kituko. Pia akasema akaomba akamtuma mtumishi wake. Nenda uangalie. Hakuona, lakini yeye alishaisikia. Imani Bwana inaanzia rohoni mpaka ije imaterialize. Ije nje. Kazi ipo. Imagine jamaa anatembea hivi anasikia brr, pum, pa, pa, pu, pu, pa, pu, I don't know. Mingurumo yote ya radi unaijua. Akiwatuma watu kaangalie nje, wanamwambia saa jua linalowaka uje kuliona. Pia sema akaomba mara ya kwanza, akaomba mara ya kwanza, akaomba mara ya kwanza, akaomba mara ya kwanza. Akamwambia sasa nenda. Yeye huko anasikia mvua. Pupu. Mtumishi akasema saa ongeza maombi. Mara ya tatu jamaa akaomba akasema now I think hii mara ya tatu it is done. Akamwambia jua ndo limeongeza. Jua limeongezeka. Mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, ya saba ndo akasema kuna kawingu kametokea. Elia akasema hako hako. So unapokuwa na imani ya unachokisikia, sijui Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo. Imani inaanza kwenye mambo, malizia. Imani inaanza kwenye mambo yasiyoonekana. Hayo yasiyoonekana yanaitwaje? Biblia inasema hivi ya kwamba imani huja kwa kusikia. Maana yake imani haianzi kwa kuona, inaanza kwa kusikia. Mtu yeyote anayetabiri bila kuanza kusikia huwa simwamini. Nabii wa kwanza huwa anasikia kwanza. Unasikia. Kwa siku moja niliona ajali katika ulimwengu wa roho, nisikia kishindo cha gari. And then baada ya muda kadhaa nikaja kuiona hiyo ajali. Kwenye prophetic hauanzi na kuona. Unasikia watu nikuse macho nione. No, prophetic unaanza kwa kusikia. Biblia inasema imani huja kwa. Imani huja kwa. Kwa hiyo lazima kuna neno. Unasikia lile neno. So Elia alianza kwa kusikia miungurumo ya mvua, lakini mvua haikuwepo. Nataka niwahakikishie, mimi nasikia miungurumo ya mvua inanyesha Dar na maeneo jirani na mikoa mingine ambayo haijanyesha. Tukifuata kanuni za Mungu zilizokufundisha leo, Mungu atatupatia mvua. Na hilo ndilo neno la Mungu. Nao tunaenda kuomba. Simama. Inua mikono miwili. Sema, E Mungu wa mbingu na nchi. Sema maneno kiroho. E Mungu wa mbingu na nchi, wewe ndio ulioumba ulimwengu wote, lakini wewe ndio ulioumba Dar es Salaam. Tunakuomba siku ya leo, E Mungu, tuangalie na ututazame. Tumeona mifano michache ya machukizo yanayoondoa nguvu ya Mungu katika nchi, ikiwemo kuondoa mvua. Mojawapo ya machukizo hayo ni kuabudu Mungu mwingine, ni kuabudu miungu mingine. Na tukaona machukizo mengine, kutokutenda haki, dhuluma, kuwakandamiza wahitaji. Na machukizo mengine ni matendo ya kanisa, yaani kanisa kutoka katika mstari, watu wa Mungu kujisahau, watu wa Mungu watu wa Mungu kuyaandama yasiyo ya Mungu. Kwa sababu ya haya yote, kanisa ndo lina makosa, kwa maana umetufanya sisi kuwa nuru ya ulimwengu, kwa maana umetufanya sisi kuwa chumvi ya dunia. Lakini ikiwa tunaharibika, dunia itatiwa nini mpaka iwe na radha? Tuko mahali hapa kukuomba rehema ya Mungu, uturehemu, maana tumesikia sauti ya mvua lakini hatuioni. Kama Elia alisikia sauti ya miungurumo ya radi na mvua. Lakini mara ya kwanza alipoomba hakuiona, akaomba mara ya pili hakuiona, akaomba mara ya tatu hakuiona, akaomba mara ya nne hakuiona, akaomba mara ya tano hakuiona, akaomba mara ya sita hakuiona, ile ya saba ndipo akaiona. Tuko mahali hapa, haijalishi tumeomba mara ngapi, leo ni mara ya saba. Leo kwetu ni ya saba. Maana ya saba ni ukamilifu. Tunaomba maombi yetu leo yajae ukamilifu. Mola utusikie, Mola utusikie, Jehova utusikie. Sio kuisikia mvua tu, lakini tuione. Tunaomba rehema kwa ajili ya nchi hii, viongozi na watawala nchi ya Tanzania. Tunaomba rehema kwa ajili ya viongozi wa kiroho ambao tumejisahau na kutoomba mema. Tunaomba rehema kwa ajili ya waumini tuliojisahau na kutenda mapotofu. Tunaomba rehema tuliposhindwa kuwajali wale wahitaji. Mahali kokote penye uovu na chukizo, turehemu Jehova. Tunaomba turehemu, tunaomba turehemu. Piga magoti yako uombe. Tunaomba turehemu. Piga magoti, magoti, magoti. Tunaomba turehemu leo. Inua mikono yako hiyo na uiweke juu sana, alafu inua sauti yako. Tunaomba turehemu leo. Tunapoomba, e Bwana, tupatie hii mvua, turejeshe hii mvua. Somebody pray, somebody pray, somebody pray. Sauti yako isikike. Omba kwa Jehova, omba, omba, omba. Pa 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 madilada, turehemu matendo mafu yanayotokea katika nchi. Ikiwa kuna maeneo yameanzisha ushoga unaokubalika katika maeneo hayo, la kuseke paraba wosababa ikoreibaya, ikiwepo watu wengi wao katika maeneo hayo wameukubali uchawi baada ya kumkubali Mungu. Masheko baraya likataya baba, dhuluma iliyotokea kiwango kikubwa, utendaji mbaya usiofuata haki, iko bayada litakapayaba liko sikayaba tika santa ya baba. Tusikie maombi yetu Jehova. Tunaomba si kwa ajili yetu kama kanisa tu, kwa ajili ya nchi uliotupatia, kwa ajili ya Tanzania nzuri uliotupatia. Ikabasatayaba, kukosekana kwa mvua ni ishara tu, wala sio lengo kuu. Maandiko yanasema baada ya hayo huja mapigo. We are here, oh Lord, we plead with you Jesus. Ikaba ikataya entalababababa. Allow no any plague to hit our country in the name of Jesus, to hit our city in the name of Jesus, to hit our towns and families in the name of Jesus. Ikaba, oh Lord have mercy, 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 oh Lord have mercy. Ni ahadi yako ikiwa watu walioitwa kwa jina lako wakinyenyekea, wakakutafuta uso wako, wakaziacha njia mbaya, utasikia toka mbinguni, utaiponya nchi yao. Ponya ardhi yetu sasa. Ikaba ya toso riko serebayada lentoko pradiazo shindeke pradiazovo lisatayabayada ledebebebaba soto entereba etatuska lindereba yatoso shente kipradiazo litaba atosa mende kisaka pradia shenderebaba mandarabaso linte kipradiza shereba kintarabados lisuka papa. Rejesha upendo baina ya watu kwa watu, rejesha mioyo mizuri. Matendo ya ukatili, matendo ya ukatili yaondoe baina yetu, turehemu kwa hayo. Ikabababa sente kirabayados. Pray, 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 pray. Kopa kitayaba wikatayaba. Nyanyua mikono miwili juu, sema: Baba, manyunyu ya mvua utakayotupa yakawa ishara ya kusafisha uovu. Manyunyu ya mvua utakayotupa sio tu kwa sababu tunahitaji maji ya kutumia, sio kwa sababu tunahitaji kilimo, sio kwa sababu tunahitaji pawe na hali ya hewa nzuri, Lakini tunakuomba e Bwana, kila atakayeangukiwa na manyunyu haya, yakawe manyunyu ya mvua ya kuondoa uovu, yakawe manyunyu ya mvua ya kuondoa laana, yakawe manyunyu ya mvua ya kuondoa mikosi, yakawe manyunyu ya mvua yenye kuleta kumbukumbu ya kwamba Bwana ndiye aliyeumba na Bwana ndiye aliye mkuu, ndiye aliyeko, atakayekuweko na aliyekuweko. Manyunyu ya mvua ikawa ishara ya kwamba unaweza. Manyunyu ya mvua ikawe ni ushuhuda ya kwamba bado unaishi. Omba, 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 mwambie Mungu manyunyu ya mvua. Simama sasa, simama sasa. Kika baba, mwambie Mungu manyunyu ya mvua ikawe ishara hii, ikawe ishara hii, ikawe ishara hii, yakidondoka katika mitaa yetu, yakidondoka manyunyu ya mvua kwa kila nyumba, ndani ya nyumba hiyo pawepo na wokovu, ndani ya nyumba hiyo pawepo na uponyaji. Pray, tuitumie mvua kwa faida. Somebody pray. Yes, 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 yes. Pa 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 so. Sheke beke terebayados. Leke ke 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 te te be baba. Ye ke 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 te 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 te. Tamka, tamka, prophesy. Prophesy, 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 prophesy. Jilekato, prophesy, prophesy. Tabiri manyunyu ya mvua yakianguka kwenye majengo ya makanisa, iwemo wingi wa watu, roho zikaokolewe, roho zikaongezwe, maovu yafutwe. Manyunyu ya mvua yakidondoka iwe ishara ya nini? Iwe ishara ya nini? Prophesy, prophesy, prophesy. Wewe unaungana na sisi, manyunyu ya mvua yanapodondoka haya, sisi ni zaidi ya kilimo. Manyunyu ya mvua yanapodondoka haya, kwetu sisi ni zaidi ya kupata maji. Manyunyu ya mvua yanapodondoka haya, kwetu sisi ni zaidi ya kustawisha mimea. Kwetu sisi roho za watu zistawi. Kwetu sisi mazao ya kiroho yawepo, mazao ya kiroho yawepo, mazao ya kiroho yawepo, roho zikaokolewe, watu wakamjue Jehova, watu wakamhofu Mungu. Makasukepaya masonteraba parabasoko. Oh, abundance rain, abundance rain, abundance rain. The voice of abundance rain. Yes, yes, yes. Masaka baba, Mandara baba. Let it change into abundance blessing in the name of Jesus. Paya basoka baba, Rika sukarabaya, Rima suketaraba, Pandara baba. Let it change into healing, healing. Paya baba. Let it change into salvation of their souls, of our souls. In Kabayalo. Eshaka baba, manyunyu ya mvua yakidondoka kwa hii nyumba hii, manyunyu ya mvua yakidondoka kwa miji hii, manyunyu ya mvua yakidondoka kwa mikoa hii, yasije kawaida. Baba, ninakuomba manyunyu yakidondoka yaambatane ndani yake na utakaso, maana imeandikwa katika kitabu cha Ezekieli, nami nitawaita watu wangu, nami nitaondoa vinyago vyao na kuwasafisha kwa maji, na kuwasafisha kwa maji, na kuwasafisha kwa maji. Maji haya yaondoe vinyago vyao, sawa sawa na andiko la Ezekiel. Maji haya yaondoe vinyago vyao, maji haya yaondoe vinyago vyao. Maandiko yanasema wale ambao watalifuata jina la Bwana, mito ya maji iliyo hai itatirika ndani mwao ikielekea uzima. Maji haya yaje na uzima, maji haya yaje na uzima, maji haya yaje na wokovu, maji haya yaje na wokovu. Yes, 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 yes. Ikawa ishara ya wokovu, ikawa ishara ya nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema Yesu Kristo alipoingia katika yale maji kubatizwa, Roho Mtakatifu akashuka kama njiwa. Maji haya yaleta Roho Mtakatifu, maji haya yaleta ujazo. Ile the way mvua itakavyokuwa ikishuka itakuwa ni ujazo wa Roho Mtakatifu kwa watu wako, kwa kanisa lililokaukiwa, kanisa ambalo hawana nguvu ya kuabudu tena. Oh ya basaka, let the presence of Holy Spirit cover the church, cover the earth in the name of Jesus. Somebody pray, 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 pray. Inua mikono miwili, sema kwa nguvu, e Bwana Yesu. Hii sio nguvu, e Bwana Yesu. Sasa manyunyu haya yaliyokosekana muda mrefu yatakapoanguka, yasije kama manyunyu ya kawaida. Wengi watayafurahia, ili manyunyu hayo yageuke maji ya kutumia. Wengi watafurahia ili yatumike mashambani, lakini sisi tunaomba tofauti. Kila atakayeangukiwa na manyunyu haya, kila atakayekunywa maji Ya mvua hii tuliyoiombea, wokovu ingie ndani mwake, wokovu ingie ndani mwake, wokovu ingie ndani mwake. Kwa maana imeandikwa katika Ezekiel ya kwamba nitawatakasa maovu yenu na kuondoa vinyago na kuwatakasa kwa maji. Maji yakinywewa, vinyago viondoke, kuabudu miungu kuondoke, kuabudu sanamu kuondoke, kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema mimi ndiyo maji yaliyo hai, maji yakishuka yalete uhai, yalete uhai, yalete uhai, yalete uhai. Biblia inasema wale waniaminio mito ya maji itatirika ndani mwao ikielekea uzima, kwa jina la Yesu. Yakinyesha kwenye maeneo ya makanisa, uzima ya kanisa, uzima wa kanisa, uzima wa kanisa katika jina la Yesu. Omba tena, omba tena, omba tena, omba tena, omba tena, omba tena. Yes, yes, yes. In Jesus name. Now tuende kwenye warfare. Tunaenda kwenye vita. Tunaenda kwenye spiritual warfare, okay? Now, inua mikono yako miwili, sema katika jina la Yesu Kristo. Popote pale, kwenye miti, chini ya bahari, kwenye majumba ndani, ambapo miungu inaabudiwa, wachawi wanaabudiwa, naye Mungu anachukia na kuiondoa mvua eneo hilo. Tuko kinyume na hii miungu na nguvu za giza na nguvu za wachawi. Tunateketeza, tunatuma radi kwa jina la Yesu. Somebody pray, pray popote uliko, haribu miungu. Make some movements. Pray, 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 pray. Fire prayer, somebody. Fire prayer, fire prayer, fire prayer, fire prayer. Fire prayer, fire prayer. Yes, changamka, toka uliko, toka uliko, changamka, toka uliko. Kila miungu, piga, piga, hii ni vita. Kila miungu inayoabudiwa, wachawi, washirikina wanaoabudiwa, paka tukayabayeto, litayabaya, litayabayo, payabayakato, liketeketo, likatayabato, liketayabayato, tendeketayado, likatokopaya, payabakatayaba. Angamiza, vunja, haribu. Yes, yes, yes.
Reketekekaga, rakaparadia, rakapasokete, rikayabayabaya, zeketekete, rakasokoto, rakaparadia, rabayabaya. Mahali pao, mahali pao na pao ukiwa, mahali pao na pao ukiwa, in the name of Jesus, mahali pao Isaiah.
In Jesus name.
Amen.
Inua mikono miwili juu. Sema asante Bwana Yesu. Sisi ni watu wa imani. Tunaamini imefanyika kwa lengo kuu moja la wewe kuchukua utukufu. Maana Biblia inasema haukujiacha pasipo shuhuda, bali uliwapatia watu mvua. Tunaomba mvua itakayonyesha iwe ilete ushuhuda. Yale manyunyu yakigusa nyumba yote, wokovu utangazwe. Yale manyunyu yakigusa mitaa, kila ubaya utirishe. Maji yanapotika kwenye mitalo, ikawe ndo ishara ya ujambazi, uovu kutiririshwa kwenye mitaa. Yale maji yakigusa makanisa, iwe ni ishara ya uzima watu wako. Asante kwa yote hayo. Piga kelele amen. Inua mikono miwili, mpigie Yesu makofi vizuri, mpigie Yesu makofi tena, tena. Kelele haitoshi, kelele haitoshi.